Hii ni Meru24 Channel, sauti ya mtoto wa Ndeta, Salvatore Tori Nko mpaka Ikulu. Rais Samia Suluhu Hassan ameonyesha kuchukizwa na kitendo cha ongezeko la fedha za manunuzi ya ndege mpya ya mizigo kinyume na fedha ambazo zilikuwepo kwenye mkataba wa awali, huku akiwataka watumishi wa serikali waliokubali ongezeko hilo bila kuhoji waachie nafasi zao kwa kuwa hawana uchungu na fedha za Watanzania. Nikimnukuu, "Kuna mradi hapa tumetengeneza ndege ya mizigo ambayo tunakaribia kuipokea last installment, ilikuwa tulipe dola milioni 37, invoice imekuja dola milioni 86. Unauliza mkataba ulisemaje? Hii imetokana na wapi? Oh, vifaa vimepanda bei. Vipi? Mkataba wenu ulisemaje? Na bado aliyepokea anakuletea serikalini hii ilipwe, ndio invoice tuliyoipokea. Stupid. Ulipopokea umechukua hatua gani? Umeuliza nini? Umefanya nini? Ukitazama kwa undani hili ongezeko limeanzia huku ndani, kuna watu wameongea huko. Hatuwezi kwenda hivyo. Nadhani hawa waliopokea hizi invoice wakazileta kwa raha zao kabisa serikalini watupishe, hawafai kuwa kwenye hizo nafasi. Kama wanafaa angepokea huku anahoji kwa nini ongezeko hili liko hivi. Baada ya kuhoji akasema nilipokea hivi, nimeambiwa hivi, lakini bado nimeona tufanye hivi. Huyu unaweza kumwelewa, lakini mtu anapokea kwa raha zake analeta serikalini, kuna hiyo invoice imekuja, vifaa vimeongezeka baada ya COVID. Pumbavu, haiwezekani. Mawaziri tusaidiane, over invoicing zipo nyingi sana. Mwisho wa kumnukuu. Moja kwa moja tuende tukaupate undani wa taarifa hii.
Mikopo yenye unafuu, tufanye maendeleo, lakini tukijua kwamba lazima tuwe chini ya ceiling zile tulizowekewa. Na tuko vizuri, tuko vizuri, labda ile asilimia 15 kwa 13.5, lakini pia we are very mindful kwamba tunatakiwa tusivuke hapo. Kwa hiyo mikopo ndio maendeleo, tutaendelea kukopa, lakini tuko very mindful kwamba lazima tuwe chini ya viwango hivyo ambavyo tumewekewa. Ucheleweshaji wa malipo kwa contractors na kusababisha riba. Hili nilipoingia tu kuwa rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nilizungumza kuhusu hili, lakini it seems bado linaendelea. Watu wanachelewesha kwa makusudi, kwa makusudi, ili generate riba, alipe kwa riba, na mle kwenye riba na yeye ana cha kwake. Wawekezaji they are not interested na riba. Mkiwalipa au wale wakandarasi mkiwalipa kwa wakati, wanachukua pesa yao wanaendelea na kazi tu. Lakini makusudi mawizara mnachelewesha makusudi ili riba i accumulate, ukilipa riba uweze kunegotiate. Sasa makatibu wakuu, maafisa masuhuli, tutakabana koo kwenye hili. Haipendezi kila ripoti ya CAG kuna malipo ya riba. Imagine bilioni 418 riba unnecessarily, malipo hayana tija. Hizi bilioni zingekwenda kwenye sekta gani? Tungezipeleka kwenye umeme, tungepeleka umeme kwa watu wangapi? Tunahangaika kutafuta pesa ya umeme, huku tunalipa malipo bila riba. Mijitu ipo tu, haina uzalendo, haijali, wana accumulate riba, wanalipa wapate na cha kwao. Kikupeleke wapi? Kikupeleke wapi? Utazikwa nacho? Kitakwenda kukuombea huko kwa Mungu hicho unachoiba? Basi tu akili ya mwanadamu ya ajabu ajabu. Kwa hiyo kwenye malipo ya riba, naomba wale mnaosimamia muwe wakali. Hakuna sababu ya kulipa riba. Na juzi juzi hapa nilisema contractors wadogo hawa wa ndani, sheria ya serikali inasema malipo yatafanywa ndani ya siku 90. Contractor anamaliza kazi, analeta certificate yake mapema, mdogo wa ndani anasubiri umlipe aendelee na kazi yake. Unachelewesha kwa sababu una lindo la siku 90. Asipofanya kazi unamgeukia, unaenda kusema umeshindwa kufanya kazi. Sijashindwa. Na tutaleaje makontrakta wa ndani tusipo walipa pesa zao haraka haraka? Lazima tulipe haraka haraka, ile nani ya siku 90 iondoke, walipwe, kwa sababu kama una mradi ina maana pesa tayari unayo, umetoa contract, pesa unayo, unalipa ya kwanza na kuleta certificate, unamlipa ya pili ili aendelee na kazi yake. Sasa mnapochelewesha contractors wadogo wadogo hawa, mawili yanatokea.
Mzunguko wa fedha chini unakuwa mdogo, watu wanapiga kelele. Sababu ukimlipa contractor mdogo, na yeye huyu ndio anayekwenda Kariakoo, huyu ndio anayekwenda kununua bia, huyu ndio anakwenda kununua sijui saruji nini, mzunguko wa fedha unakuwepo. Lakini serikali mnabana na siku 90, huyu mnamweka na njaa, kazi inachelewa. Hii sio sawa. Naomba sana wasimamizi mulisimamie hili. Malipo bila kuomba risiti nilishalisemea. Kasoro katika utekelezaji wa miradi. Tuna wasimamizi wa miradi kila wizara, kila sekta ina wasimamizi wa miradi, lakini bado makasoro kadhaa yanatokea. Kuna kasoro zinazotokana na force account, zile zinatokea ad hocly, kwa sababu tunapotaka kujenga madarasa Novemba, Januari watoto waingie pale, ndio tunakwenda sasa force account sijui nini, haya mwalimu mkuu simamia. Mwalimu mkuu hajui uzito wa tofali, hajui saruji kiasi gani kichanganywa, hajui chochote, lakini yeye ndio kapewa kusimamia. Unaona? Lakini kwa sababu mwalimu mkuu anasimamia, halmashauri kule they are not happy, walitaka wapewe wao wapate kuzichepusha pia. Kwa hiyo wanafanya vigingi, mwalimu huku ashindwe kazi yake, ubora wa kazi usiwe mzuri. Kwa hiyo huku nako tusimamieni vizuri. Sasa hiyo inatokea ad hoc pale kwenye miradi ambayo ina haraka, lakini kwenye miradi mikubwa, miradi inayojulikana imepangwa ya maendeleo, bado kuna matatizo. Hapana, nadhani wale mnaotusaidia kusimamia msimame, hebu nanyi oneni uchungu na hii fedha ya serikali. Au kama upotevu huu ni benefits kwa wao wanaosimamia, basi iwe imetosha. Wameshachukua ngapi? Hawajashiba tu. Lakini nadhani tumezubaa kwenye punitive measures. Hatuchukui hatua. Hatuchukui hatua kwenye adhabu. Ingekuwa tunachukua hatua yasingeendelea. Kwa hiyo majalada TAKUKURU, CAG we huna majalada lakini unampelekea DPP, naomba spidi iwe kali. Zikionekana hatua zinazochukuliwa za adhabu, labda mwendo huu utapungua. Wasitegemee rais nitatoka huku na mjeledi nende nikachape watu huko ndio adhabu zenyewe. Hapana, adhabu za kisheria zimewekwa, fuateni sheria, chukueni hatua ili fedha hizi zisipotee. Kwa mfano manunuzi ya kishikwambi 10 billion extra. Na hii si hapa tu, yaani mtindo, miradi yote, miradi yote engineering estimates zinakwenda kule juu unnecessarily. Unnecessarily. Kuna mradi hapa tumetengeneza ndege ambayo tunakaribia kuipokea, ndege ya cargo. Last installment ilikuwa tulipe 37 million, 37 million dollars. Invoice imekuja $86 million. Unauliza mkataba ulisemaje? Hii imetokana na wapi? Oh, vifaa vimepanda bei. Vipi? Mkataba wetu ulisemaje? And yet aliyepokea na kuletea serikalini hii ilipo ndio invoice tumepokea. Stupid. Wewe ulipopokea umechukua hatua gani? Umeuliza nini? Umefanya nini? Hakuna mambo kama ukilitizama kwa undani, ile ongezeko limeanzia huku ndani. Kuna watu wameongea huko. Sasa hatuwezi kwenda hivyo. Hatuwezi kwenda hivyo. Na nadhani hawa wanaopokea hizo invoice wakazileta kwa raha zao kabisa serikalini watupishe. Hawafai kuwa kwenye hizo position. Hawafai kuwa kwenye hizo position. Kama wanafaa angelifanyia kazi huko, akalihoji, akasema nililipokea hivi, nimelihoji, nimeambiwa hivi, lakini mimi bado naona tufanye hivi. Huyo unamuelewa. Lakini apokee kwa raha zake tu. Acha serikalini kuna hiyo invoice imekuja, vifaa vimeongezeka baada ya COVID. Pumbavu. Haiwezekani. Sasa haya yapo mengi. Yapo mengi, mawaziri tusaidieni huko. Tusaidieni, wasiwadanganye. Tusaidieni na makatibu wakuu. Over invoicing ziko nyingi sana.